Pindi tu baada ya kula kiapo, baadhi ya mawaziri walishika usukani kuanza rasmi kazi. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alitwaa rasmi majukumu kutoka kwa mtangulizi wake Peter Munya katika jumba la kilimo. Naye waziri wa mashauri ya kigeni Alfred Mutua pia akitwaa usimamizi kutoka kwa Raychelle Omamo. Stephen Letoo na taarifa zaidi.
Hapo ni Kenya Seed.
Ambia unakuja Kitale show.
Sasa kesho bwana MD friend.
Baada ya kula kiapo kuanza kibarua cha miaka 5 kwenye serikali ya William Ruto, baadhi ya mawaziri walivaa njuga tayari kwa kazi. Waziri wa Kilimo Mithika Linturi alifika jumba la kilimo dakika chache baada ya saa 8 alasiri, ambapo alimpata waziri wa zamani Peter Munya akimsubiri kumpa funguo za wizara.
We are hitting the ground running. We've just finished our swearing ceremony. We are here in the office right now around 3 o'clock. And the first thing I'm doing tomorrow from this evening is I'm getting organized now to move to Kitale tomorrow to open the Kitale Agricultural Show.
Linturi akisema tayari kikapu chake cha kazi kimejaa pomoni.
He required to work overtime. I don't think he really meant sleeping literally in Kilimo House because you see, we have no mattresses, we have no beds. But what he meant is clearly working late. It's working late. I have no problem working up to midnight.
Na kwaherini nyote. Kwaherini.
Linturi ameongeza kuwa wizara yake itahakikisha kuwa mbolea za bei nafuu zimewafikia wakulima kwa wakati unaofaa.
For the planting season, right, we will have provided fertilizer. That's a commitment from government. The head of state has committed himself to it, and I'm sure by December when they will require fertilizer, fertilizer will be available.
Waziri wa viwanda na biashara Moses Kuria naye alipokezwa ala za kazi na waziri wa zamani Betty Maina.
Because we have a lot of work ahead of us. And also the president has complained quite frequently about our speed. So we need to just slow down a bit because now we have got other ministers who will be trying to chip into his diary. But the work continues and the work is a lot.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni Alfred Mutua naye hakupoteza wakati na alifika mapema katika barabara ya Harambee kuanza maandalizi ya makao yake mapya.
Tutafanya kazi pamoja tuone vile watu wetu wa Kenya wataweza kunufaika kwa sababu hii wizara ya mambo ya kigeni na diaspora, tuweze kuinua uchumi wa nchi yetu ya Kenya, tuweze kuleta biashara, tuweze kufanya watu waje kutembea, watalii waongezeke, kwa sababu sisi ndio macho ya nchi yetu tukitoka nje, lazima watu wafahamu hivyo.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen.